Umechukua msichana wa mtu umekaa naye miaka 7. Hata uwezi pelekea baba yake hata sukari kilo 2. Wauaji hawa. Na mnazaa kama takataka.
What?
Na mnazaa kama takataka. Utazaaje mtoto wa kwanza, watoto watatu bila hata kwenda kuona mkwe wako?
Kuna mahali mlipatana na yeye akakuambia nimekataa kuenda kumuona?
Shut up.
Mbona wewe unaumwa sasa?
Na mnasema Bwana asifiwe hapa kanisani, waongo. Jumapili msikuje hapa. Weka hapo ukitafuna Big G ukifikiri ni mimi ni mama yako.
Hiyo nayo hata serikali inajua, so haufai kubishana na mimi.
Ni wewe uombe, kama hutaki shika njia enda.
Hakuna mahali naenda my friend, nilikuja hapa uniombee.
Wewe ukuje ukae hapo hauombi, mimi nitashuka nikuombe hapa saa yote nini? Kama hutaki wewe enda. Na usikuja kesho.
Unataka nisikuje ndio nisiingie mbinguni na wenzangu?
Si lazima uende mbinguni. Utasema ni uongo.
Yes. Acheni kutupima akili bwana. Wakenya si wajinga.
Ni uongo. Toa kwanza hiyo meno yako nyeusi hiyo.
Let me say now, pahali imefika. Sasa ni sawa.
Ujichunge.
It's okay. Wacha sasa tuone vile itakuwa.
We hata kwa gumi uniwezi.
What?
We hata kwa gumi uniwezi.
What did you say?
Mambo ni matatu.
Kenya One.
Eh?
Bwana asifiwe Apostle.
Bwana asifiwe. Anasifiwa na nini?
Mambo ni mengi ametufanyia, that is why lazima tumsifu.
Hii mia umeleta hapa ndio inamsifu.
Kwani alikuwa amekuambia nafaa kutoa milioni 1 ndio nimsifu?
Shut up.
Siwezi shut up.
God have mercy upon us.
Cause tunajua Biblia inasema tutoe 10% ya produce yetu.
Exactly.
You are a liar.
Order members.
Umekula nyama hapo, mmekula nyama hapo kilo 2. Unakuja kuletea Mungu mia hapa, ati Bwana asifiwe.
Na usiniongeleshe vile unataka. Hiyo mia sio wewe nimetolea.
I'm sorry, what?
Hiyo mia sio wewe nimetolea.
Do you know who you're talking to? Ituhusu.
That's why hauna hata Mungu, hauna nani.
Apostle, wacha kuzungumza na kiburi hivyo. Mbona wewe unaumwa sasa?
Unawezaje kwenda saruni utengeneze nywele ya 5,000 na hata hakuna siku moja uliwahi kupea Mungu 5,000?
Nishawahi mtolea.
Hakuna uongo hiyo. Uongo hiyo.
Wewe usijaribu kuniharibia heshima yangu huku nje.
Muongo wewe. You are a liar.
What is the matter with you?
Mnadanganyana ndio mnafanya kanisa ionekane kama ni bure.
Hii ulimi yako ndio inafanya hata sikutambui walai.
Kama hutatambua hii mafuta haitakupata.
Ukininyima si nitaenda sokoni nitafute, kwani wewe ndio uko nayo peke yako?
Utaipata.
Kwa nini ninyimwe?
Surely. Surely.
Ngoja nitoke soko uone kama haitakuwa kwangu by kesho.
Nikute kwako nitaing'oa.
Hata ufanye nini, lazima tutaendeleza kazi ya Mungu, upende usipende.
Wale upcoming preachers, usitetee Mungu.
Onako huyu sasa. Mimi lazima nitamtetea cause yeye ndio savior.
Usitetee Mungu.
Look at you. Eh?
Muteteni Yesu, musi mutetee Yesu, wacha ajitetee.
Come again.
Mimi si wazimu kama wewe.
Alafu nasikia wewe ndio utakuwa in charge ya service next Sunday.
Weka hapo ukitafuna Big G ukifikiri ni mimi ni mama yako.
Holy Ghost fire. Holy Ghost fire.
Kiroho mi naona unaweza kuwa, so jitayarishe, uko na kazi.
Nitoke all the way Nairobi alafu nije hapa nikuombee.
Hiyo nayo hata serikali inajua, so haufai kubishana na mimi.
Ni wewe uombe, kama hutaki shika njia enda.
Hakuna mahali naenda my friend. Nilikuja hapa uniombee.
Chai. Chai.
Wewe ukuje ukae hapo hauombi, mimi nitashuka nikuombee hapo saa yote nini? Kama hutaki wewe enda.
Apostle, hautashinda umenitishia kila saa, wacha niondoke ala.
Na usikuja kesho.
Siwezi kosa. Unataka nisikuje ndio nisiingie mbinguni na wenzangu?
Si lazima uende mbinguni.
What?
Si lazima uende mbinguni.
Sasa ukiongea hivyo unatarajia nifanye nini surely?
Utaamua wewe. Ati watu hawataki kusikiliza neno, wanangojea tu waombe.
Kama kawaida wewe ndio umepewa uwezo wa kutoa mapepo, sio sisi.
Hata hii pepo kuiombea inasema sitoki. Sitatoka, sitoki, wewe hata mimi nitakupiga. Sababu mwenyewe ni kichwa gumu. Toka uende.
Maina, kaa mpole nikupigia hata chorus moja ya mapanga le.
Hii hamtaiba hapa kanisani kwangu hii.
That's good though.
Unakataa aje hata bila kuisikia ndio uijaji?
Mwendeni mkaibe kwa baa hiyo.
Hey!
Hamtaiba hizo nyimbo hapa.
Ama unaikataa juu ni sheng tupu?
Hizi lugha zimetokezea, wewe mwokovu usiziongee.
Apostle, wacha kukanyagia creativity, mbona uikatae mapema hivyo?
Zina ushetani.
Haya, na Apostle unafanya nini na panga kanisani?
Nataka katika wiki hii nikupatie hii panga.
So, whoa.
Guy, sasa utanipea aje na vile ulinikataza kukanyaga kwa madhabahu yako?
Vile Uhuru alipea ule rais.
Kwani Maina ulikuwa serious hivi? Unajua tulikuona kwa hardware, kumbe ulikuwa umeendea panga.
Nyinyi mkafikiri ni mchezo.
Walai Maina, leo ndio nimekubali kumbe wewe ndio komanda.
Mliona kama ni mchezo?
Sina kuambia tangu Willy apewe hiyo sword tuliogopa, imagine.
Anasema mambo ni matatu.
Na kweli Uncle Sam, mbona ulituambia ati mambo ni matatu?
Maisha ni yangu, shughulika na yako.
Ala, vile naona ni kama hata huyu Maina atabehave hivi. Ni hivyo, mtu akishashika hiyo sword atakangi mchezo na watu.
Wakora tu Mungiki.
Alafu Apostle, ni nini ulikuwa unanitukania jana mbele ya watu hivyo?
Umechukua msichana wa mtu umekaa naye miaka 7. Hata uwezi pelekea baba yake hata sukari kilo 2. Wauaji hawa. Na mnazaa kama takataka.
Apostle, mambo inapelekwa polepole, wacha hiyo kierere yako.
Utazaaje mtoto wa kwanza, watoto watatu bila hata kwenda kuona mkwe wako, kumpa hata kikombe ya maji?
Kuna mahali mlipatana na yeye akakwambia nimekataa kuenda kumuona?
Na mnasema Bwana asifiwe hapa kanisani, waongo.
Wewe shughulika na ya kwako. Na tena ukiendelea kuongea hivyo ndio sasa hatutaenda kabisa.
Jumapili msikuje hapa.
Why they talk to me like that?
Tutakuja kanisa upende usipende. Sasa wewe ndio unafaa uchunge, tusije tukakufungia nje.
Komeno groku.
Who did this to us? God have mercy upon us.
And that is the end of today's episode, guys. Thank you very much for being here. Thank you very much for subscribing, liking, commenting, and even sharing. Stay tuned, keep it here, invite your friends. We will be back very soon with a new episode. Make sure you send in your requests. We will be fulfilling them as we move on. Thank you very much. Stay tuned.